No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Hapa nimeenda kulauntiwa.
Hawa wachawi mmetudharau kabisa. Yaani mnaonga hadi asubuhi. Asubuhi. Yaani kibaya zaidi saa 2. Afadhali ungekuwepo saa 12. Yaani mmeenda kutukata sio? Chika alivyo kabaya hata kaogopa. Hapa kwa pasta. Ndani. Aka kanaweza kakanichapa hapa hapa. Unaona? Yaani kakijana kadogo kabisa. Nawanga. Manguo meusi, kenyewe keusi. Eti mme kaka, wewe kaka. Kanawanga hadi asubuhi. Hapa ni kwa pasta. Wanaingiaje wachawi? Yaani nimechoka.
Mmenasa eh? Sikiliza. Hapa ni kwa pasta. Hapa ni kwa pasta. Hapa kuna upako wa Mungu ambao sio wa kawaida. Hapa huwezi kutoka. Hapa kuna mlango wa kuingilia tu. Mlango wa kutokea haupo. Mlango yote nimefungua ya kuingilia mwingie. Ila kutoka bila kuwafungulia mimi mwenyewe hamwezi kutoka. Maana hapa, yani face hii unayoiona, face yote, nyumba zote hizi, malaika wa Mungu wamezizingira. Biblia inasema kwamba mtaingia kwa njia moja, mtatokea kwa njia saba.
Cheka anavyotuangalia.
Hamna uwezo wowote wa kuweza kuja kuhanga kwa pasta.
Cheka anavyotuangalia. Kaone.
Toka sasa, toka. Aibu. Aibu kama zote.
Kakayandaka. Kadogete.
Kamwambie mkuu wako aache kunifuatilia. Sawa? Aache kunifuatilia. Akiendelea kunifuatilia nitawamaliza wote. Wote.
Amenikatisha hadi stimu ya kupiga sigareti, ya kupiga mswaki.
Wewe piga mswaki wako. Huyu hana uwezo. Hapa ni kwa pasta.
Kayanda kado kado kalewanga tu.
Hapa ni kwa pasta. Hamna chochote ambacho anaweza kufanya.
Yes, yayu. Yayu.
Usiogope mdogo wangu. Usiogope. Usiogope. Njoo nikwambie kitu.
Nini mtu kapotea kabisa hapo. Hey.
Yaani ndugu wangu, huyu mchawi jinsi alivyo. Sawa? Akiganda ukimgusa, yaani ukimgusa unakuwa umemfungulia.
Mimi
Hapa ameganda, upako wa Mungu umemshika.
siku nyingine mimi napiga viboko.
Ila ukimshika tu, yaani ukimshika tu anapotea. Kwa hiyo ndio maana unaona amepotea.
Alikuwa hapo kabisa.
Endelea na usafi wako. Mimi niko ndani.
Yaani hata ukaa nje tena.
Ah, kaa tu, kaa.
Twende ndani.
Wewe binti. Wewe. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Wema.
Kwa nini jana ulitaka kuniua?
Kuua? Mbona mimi na wewe hatujaonana?
Hujaonana na mimi jana wewe?
Mimi sijakuona.
Sasa sikiliza. Hakuna nyoka ambaye ulimuona jana wewe?
Nyoka?
Eh, jana.
Sawa, mimi ni sawa, nilikuwa naenda zangu hivi. Sasa ile nyoka nilishituka nikaona nataka kuiua lakini kanipotea.
Kakupotea. Sasa sikiliza. Kama hujawahi kuua, jana wewe ulitaka kuua. Na ujue kila kiumbe kina haki ya kuishi. Sawa? Kila kiumbe kina haki ya kuishi.
Sawa.
Usije ukaona kiumbe chochote au nyoka au nani ukamuua. Huwezi kujua kwamba kile kiumbe ni kiumbe gani.
Lakini kakaangu,
Lakini nini?
nilikuwa nakuomba samahani. Mimi nilikuwa sijui kama ni wewe.
Sasa sikiliza. Usiniogope. Mimi sitaki kufanya chochote kile.
Sawa.
Ila sasa usije ukamwambia mtu yoyote.
Sawa kakaangu.
Ukija kusubutu, yani ukasubutu kunyanyua mdomo wako, miguu yako hiyo, kukimbia kimbia, kutangaza kwamba Pastor Kinyonga ni mchawi au ni nyoka, nitakumaliza. Nitakufanya kitu kibaya sana, hutakaa uamini katika maisha yako.
Sawa.
Unanielewa?
Sawa, sawa kakaangu.
Umenielewa?
Nimekuelewa kakaangu. Lakini nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui?
Sawa.
Utanijua vizuri mimi leo.
Nishakuelewa kakaangu.
Haya, ondoka. Hivi ananielewa vizuri kwenye huu mtaa mimi ni nani? Anamjua Pastor Kinyonga ni nani ndani ya mtaa? Akija kusubutu kumwambia mtu yoyote, namaliza mara moja. Nitakufanyia kitu kibaya sana.